Maandamano. Hakuna maandamano Raila alikuwa anapanga.
Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini. Hawa hawajui.
Ladies and gentlemen, welcome back to Havana Media. Remember to always subscribe to Havana Media, share the links and make a comment below each and every video. And today, Kenya finds itself trapped in a political dilemma that is shaking the nation. Rigathi Gachagua, one of the loudest critics of Raila Odinga's street protests, is now issuing one of the most explosive political statements yet. From the podium, Gachagua says that Raila never knew how to call for demonstrations and that now he will show the country how it is done.
Wewe ulikuwa unasema ati Raila anajua kupanga maandamano. Hakuna maandamano Raila alikuwa anapanga. Ila maandamano tutapanga, wewe utajua hii Kenya iko na wanaume na
Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini. Hawa hawajui. And I'm leading ODM. Since my brother left Raila Amolo Odinga, si naongoza ODM. Na mkifuata hizi itakupeleka kwa choo, na ukifuata nyuki itakupeleka kwa asali. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
It is a stunning reversal. The same man who dismissed Maandamano while in government is now openly embracing the streets from outside power. For many Kenyans, this contradiction has raised comfortable questions about motive, timing, and truth.
Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Gachagua claims that his call is not about chaos, but about justice. He accuses the Ruto's administration of stealing public resources, betraying the people, and abandoning the promises that he carried them to power. He says that Kenyans were sold hope and delivered pain. And at the center of his message is Gen Z. Gachagua insists that the youths are not protesting for fun, but for jobs, dignity, and survival. He claims that they are being ignored, brutalized, and silenced instead of being heard.
Huyu Kasongo ni muongo si muongo? Ni atũhenirie kana ndatũhenirie? Okire na kĩrĩkanĩro agĩtwĩra nĩ mũhonoku, tũkĩmũhe ũthamaki, akinya akĩũraga ciana citũ cia Gen Z. Ashindwe asishindwe? Nimesikia hospitali mko hapa. Sisi hatuna maneno na nyinyi. Nyinyi ni watu wazuri. Nyinyi ni madugu zetu na dada zetu. Nyinyi mnaumia, wananchi wakiumia. Mkipeleka mabibi yenu hospitali hakuna dawa. Mshahara ndio hiyo mmekatwa. Nyinyi polisi tukiingia tutatengeneza payslip yenu, tutengeneze mambo yenu, pia nyinyi mkae na heshima. Kati huo.
Then President William Ruto has responded forcefully. From his own podiums, the president accuses Gachagua of dishonesty, corruption, and political desperation. He warns that demonstrations are being hijacked for selfish interests and that disorder will not be tolerated in the country.
Wale viongozi wote wafisadi, wale incompetent, wale viongozi ambao ni wezi, wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea, ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa. Ama mnasemaje watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego, ati hawa wa Kenya hawafai kwa sababu hawana shares.
Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Hakuna siasa ya uchuki na ukabila na kuwatenganisha Wakenya itafaulu Kenya hii.
What was once a united leadership has now become a full-blown political war. Speeches answering speeches, rallies responding to rallies, accusations clashing in public view. Campaign promises have turned into weapons. The Hustler Nation's dream is now contested from microphones as leaders argue over who betrayed whom, while ordinary Kenyans struggle with rising prices and shrinking opportunities in the country.
Barabara zimesimama, maji imesimama, stima imesimama. Wewe unasema unataka kujengea watu manyumba. Sasa hii manyumba kama hakuna barabara, watu watafika kwa hii manyumba wakipitia wapi? Sasa wewe uko na kibarua kubwa sana. Ukuje uongee na hii watu. Na usikasirike ukija, kuja tu polepole vile ulikuja na Biblia kanisani. Orea woka woka mwathani yake atia? Hii hasira imetoka wapi? Na ulikuwa unakuja kanisani mzuri, tunaku nini, unaleta milioni 2 tangu tukuchague, kwani ulisahau hii kanisa ziko? Kuja na usikuje na hasira. Ukuje uongee na hii watu pole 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 pole, uambie walikukosea wapi. Wewe umeenda pale Baringo umenunua mbuzi ya kwenda Christmas zaidi ya milioni 60. Saa ile mnanunua mambuzi pale Nairobi, unabomolea watu wakati ya Christmas. Watu maskini unabomolea hawa pale Nyamavila, hawana kitu ya kukula Christmas, watakaa nje, wewe unanunua mambuzi ya kwenda Christmas. Na hii ni watu walikupenda, walikuchagua. Hiyo ndio maneno utakuja kung'ang'ana nayo hapa. Mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema wachana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu wataki.
As this war of words escalates, the country is left asking hard questions. Is this a genuine fight for accountability or early positioning for 2027? Is this leadership or a competition over who controls the streets? Because while leaders argue, the cost of living keeps rising, jobs remain scarce, and young people continue to demand answers, not slogans. But now remember, at Havana Media, we do not amplify noise. We investigate its impact. The podiums may be loud, but the people's reality is even louder. Remember to keep an eye at Havana Media, subscribe, share the links, and always remember to click that notification bell so that you may not miss out stories like this and other stories. My name is Oduor Billy. Until next time, see you.